Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, bwana, mbele yako ni Mudi Mnyama, ni official bodyguard wa mwanamuziki Harmonize, na leo tuzungumze naye hapa, lakini chini naona kuna bidhaa, atazungumza ni bidhaa gani, au sio? Bwana Mudi, ni aje?
Bwana poa, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida, Unyama kabisa.
Kama kawaida. Mwanzo mwisho mkuu, mwanzo mwisho mkuu.
Harakati zinasemaje?
Mungu anabariki, tunapambana kaka.
Sawa sawa. Bwana, kwanza hongera sana kwa kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize.
Nashukuru ndugu yangu, na mnafahamu kitambo tunapiga kazi. Nafikiri leo tumeamua kuongea kidogo kwa sababu muda mrefu mmenipigia simu muda mrefu sana. Mnakuja mpaka jimu kunitega hapa Ubungo. Karibuni sana.
Sawa sawa. Lakini naona kuna bidhaa hapa chini, labda ni bidhaa gani kwa faida ya watazamaji ili waelewe kabisa ni mzigo gani?
Na hii ndio waitia moja hapo ambayo leo nimekubali kufanya mahojiano na nyinyi kwa sababu kuna supplement ambazo zinasaidia kwa mwana mazoezi kujenga msuli, kunenepa, kupunguza mwili au sio bwana, kukata mwili, na hizo ambazo zimeingia sana hapa nchini na watu wanazitumia na zinawasaidia sana. Sema kuna baadhi ya watu wengi wanafanya tu biashara lakini wanashindwa kufanya nini? Kuzifahamu. Unaelewa? Kwa mtu mwingine anakuwa anaogopa, anaona kama masumu na nini, lakini sio sumu, ushanielewa, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Wenzetu huko nje wameendelea na wanafanya mazoezi kupitia vitu hivi. Kuna moja ambayo nilikuwa naichanganya hata pale kati, hii kwa ajili ya kukata uchovu, kusaidia kufanya sana mazoezi, ushanielewa? Na mpaka kuja kuzungumza na nyinyi hapa nilipo kwamba tayari nishaingiza container nzima na ishaingia. Kwa kuna baadhi ya mizigo nimechukua kidogo kidogo kuja kuonesha ndugu zangu wa Tanzania ili kuzidi kusapotiana.
Inakata uchovu eh?
Hii inaitwa Totaliwa. Hii kazi yake ni kufanya wewe utoke kwenye hali ya uchovu kuingia kwenye hali ya mzunguko wa damu. Ina kahawa kidogo, lakini pia ina ladha ya ndimu, unaona, inakusaidia wewe kufanya sana mazoezi. Ndio maana sasa unaona unapiga kama weight manini manini kupitia supplement hii. Kwa maana hiyo hata kama una misuli inauma, hii inaachia kwa muda huo, unafanya mazoezi fresh kabisa, na unahakikisha na masaa mawili matatu hata matano kupitia hii issue.
Sawa.
Lakini pia kuna hii hapa. Hii watu wengi wanaita poda. Umeona hii?
Poda hiyo.
Hii ni supplement hapa jaina hii kwa ajili ya kujaza. Hii ina calories 1336, ina protini yake 50. Protini ndio kama unavyoona marage, labda nyama, nini ndio ziko humu. Protini hizo, sawa. Lakini calories ndio hii inamfanya mtu anakuwa mnene. Kwa hiyo katika watu wengi sana wanakuwa hawajui wachukue ipi. Unaona, au watumie aina gani. Hii inamfaa mtu mwembamba, lakini hata kama mtu mnene lakini ana unene wa size fulani, unaelewa, inamfaa mtu awe atumie. Lakini mtu akiwa mnene afa akatumia hii, tafsiri yake anajenga tumbo. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya mabouncers wengi wanashindwa kutoa tumbo kwa sababu wanatumia supplement ambayo hawajui mwili wao unataka itumike supplement ya aina gani.
Wanatumia tu.
Wao wanatumia tu.
Ni mabounce.
Kuna kama hii ndio unaweza kumpa mtu mnene kwa ajili ya kujenga msuli. Hii ina calories, hii haina calories. Sawa bwana, hii ina protini 80, ina protini 80, lakini pia inakusaidia wewe kujenga mwili wenye misuli. Unakuwa umejaa vizuri na umekata, unakuwa na body fresh kama body yangu. Kwa hiyo watu wengi watakuwa watumia sampuli kama hizi, na ziko aina nyingi nyingi nyingi.
Sampuli.
Kwa hiyo kuna kama hii ya kukata mafuta. Hii unapakaa tu. Hii ukipakaa kama una eneo la tumbo, unaona bwana, na kuna ya kunywa ambapo kupunguza uzito. Hii kwa mtu ambaye kama mimi au mtu mwingine apendi yeye, au mwanamke apendi yeye apunguze shape yake. Kwa hiyo anatakiwa apakae tu sehemu ambayo ile yenye unene. Inakuwa fresh, anakuwa na body nzuri. Ina maana anatoa sehemu unene, sehemu nyingine unabakia inakuwa fresh. Tofauti na kunywa. Kwa hiyo ziko aina nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tumeitana leo kwamba si muda mwingi tutakuwa na duka letu, lakini pia kwa sasa hivi unaweza kaendelea kunipa order na tukaendelea kufanya kazi.
Wewe unatumia ipi hapo?
Mimi natumia hii ya mizuka nilokuonesha, lakini pia natumia na creatine. Hii creatine inakusaidia wewe kufanyaje? Kujenga zaidi, yani kuwa na nguvu na unajaza. Hii inakusupport, hii inakata uchovu. Sawa? Lakini inakupa appetite ya kufanya mazoezi muda mrefu. Hii inakusaidia kuwa na power kusukuma vitu vizito.
Gym hapo nasukuma vile vitu vizito.
Vizito kwa unakuwa unapeleka.
Kupitia hii na supplement aina nyingi natumia. Hivyo baba.
Umeona?
Mudi Mnyama, kwa hiyo unataka kuniambia pasipo kutumia hizi bidhaa unaweza ukapiga jimu miaka hata 20 na usijae kwenda popote?
Hapana, unajaa sema unachelewa, kwa sababu unapofanya mazoezi utakula vyakula vya asili, vyakula vya kawaida, kwa sababu ukikosa hizi itabidi utumie vyakula vingi. Ndio maana unakuta watu wengine wanakula mara 5 kwa siku, mara 6, kwa sababu hawana nini supplement. Lakini pia unaweza ukatumia usipotumia hii unajenga mwili tena unakuwa na body nzuri, lakini unatumia muda mrefu sana. Baada ya kutumia miaka 5 basi ukatumia miaka 10, au baada ya kutumia miaka 3, kwa hiyo hii ina double. Kama utakuwa utengeneze msuli kwa miezi 3 basi mwezi 1.5 ukitumia hii. Kwa hiyo inasaidia kwa hivyo.
Miongoni mwa hizi Harmonize anatumia ipi? Maana Harmonize mwenyewe tunamuona alivyojaa pale.
Yule siwezi kumzungumzia natumia ipi, lakini pia miongoni mwa familia yangu.
Kuna siku moja Harmonize alionyesha moja ya bidhaa akasema kwamba hii bwana amenipa Mudi Mnyama.
Na ndio maana sasa hivi kajenga mwili mzuri kwa sababu anafuata masharti ya kwangu mimi na supplement. Kwa hiyo anatengeneza, yani sio sumu kusema kwamba eti ukitumia hii si utafanya nini, hapana. Hii inakwenda na mambo yanaenda vizuri tu.
Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani kwako tangu aanze kufanya naye kazi mpaka sasa?
Ukizungumzia Konde ni bosi, pia ni mshikaji, ni familia. Yaani sasa hivi tushakuwa familia.
Namna alivyoanza muziki mpaka hapa alipofika, kitu gani ambacho umegundua cha tofauti kabisa kwake?
Tunafikiri hata wewe mwenyewe unaona toka alivyoanza mpaka alipofikia anazidi kwenda vizuri. Na kama unavyoona goma letu limetoka jipya hili hapa, au sio bwana? Kwa hiyo mchaka mchaka.
Disconnect.
Baba.
Ngoma linaonekana linafanya vizuri sana. Kuna kitu gani cha ziada ambacho Harmonize muda mwingi kinamfanya ngoma zake zinakubalika sana?
Ni baraka tu za Mwenyezi Mungu na dua zenu.
Mashabiki.
Mashabiki na nini hivyo.
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anapambana kweli kweli. Lengo kubwa anasema kwamba ni kupeleka muziki international, na sasa hivi amefikia anaenda kuzindua albamu yake ya 5, kitu ambacho wasanii wengine hawajafika level kama hizo.
Ni kweli, lakini kama unavyoona vitu vinaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na pia kwenye entertainment mimi sio mtamu sana kujua kwamba ngoma hii au ngoma hii, kwa sababu nikisema nizungumze sana nitakuwa labda nakosea, kwa sababu mimi kazi yangu ipo kwenye ulinzi tu, na kwenye ulinzi na kuangalia usalama wake uko vipi basi. Kwa hiyo kwenye maalbamu kama hivyo unaona nakimbiza, sisi kazi yetu ni kufuata tu bana, tufanye hili tufanye hili.
Ulipopata notification ya goma la Disconnect la Harmonize, ulivyolisikiliza umegundua nini mle ndani?
Hii ni ngoma ni kali sana, kwa sababu ngoma zilizopigwa zilikuwa ni ngoma mbili. Umeona bwana? Walikuwa na ngoma mbili na hizo walirekodi. Kwa hiyo mimi kwa binafsi yangu nikasema baba, hii ngoma ndo tubaki nayo piano. Unaona bwana? Hii tufanyeje? Tubaki nayo. Hiyo mpe MARIOO. Kweli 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 kweli. Kwa hiyo kila ofisini ikiandaliwa kazi, bosi wetu anatupenda wote, tunashirikiana. Kwa hiyo bwana tufanyeje? Hii tufanye hivi. Kwa hiyo mimi nimewini hivyo na hii kweli imechukua na kazi nzuri hivyo.
Unaona wapi Disconnect ngoma hii?
Ndio nazidi kutembea hivyo, tuiangalie. Yeah.
Kitu ambacho kilishangaza mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau, ile kauli ya Harmonize kwamba bwana nataka nichanganye mambo ya ngumi hivi na hivi, na mlionekana Mudi Mnyama mnaingia gym, Harmonize akamuona Mwakinyo kwa mbali hivi akasema mwamba si ndio huyu hapa. Kauli ya Harmonize kuchanganya muziki na ngumi, ulivyoisikia mara ya kwanza uligundua kitu gani?
Unajua mazoezi ni kitu kimoja niseme cha ushujaa. Yaani wewe sasa hivi hapo ufanye mazoezi, ile ukifanya mazoezi ndani ya mwaka unakuwa uko tofauti na mtu yule uliokuwa nyuma. Kwa maana hiyo chochote kinachohusiana na masuala labda mazoezi, masuala ya kitu fulani cha ushindani, wewe uko tayari kuwa kipaumbele. Na ndio maana unaona bondia anaweza akawa bondia mdogo tu, lakini akamtaka mpiganaji mkubwa kutokana na ujasiri ule unaomfanya na mazoezi yale unaofanya makali. Kwa hiyo ndio maana inampelekea mpaka kumtaka bondia yule mkubwa. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mazoezi yale makubwa ambayo Harmonize anayafanya ndio yanampelekea yeye amuhitaji Mwakinyo kwenye pambano.
Hakumhitaji Mwakinyo, lakini yeye alisema kwamba mimi sasa niko tayari kuingia kwenye game. Kwa sababu yeye anafanya mazoezi makali na anajiamini. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa Mwakinyo yeye ndo kumwambia tu maneno ya kashfa kwamba bwana hivi na vile vile, ndio maana ikapelekea hata kuja kumuona kwenye malumbano kama uliyoona malumbano yale, lakini malumbano yale inaweza kazalisha matunda akaingia ulingoni. Kwa cha msingi tuache tu uongozi utaamua vipi.
Wewe ni official bouncer Harmonize.
Unavyomuona Harmonize anakoingia kwenye ngumi, umemchunguza vizuri kwamba atafanikiwa kweli huko anakoenda?
Mimi kwa sababu nafahamu madhara ya ngumi na nafahamu maumivu ya ngumi, na yeye pia anafahamu. Kwa hiyo kama kajiamini, waluke, wanaluka, kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Huwezi kubali mtu akuchokonyoe kwenye macho, kusema bwana huyu jamaa Mudi mnyama atanipiga, acha tu achukue mke wangu. Usikubali katika maisha. Yaani wewe jiamini wewe kama wewe. Yeye anaweza, yeye ana nini? Alafu wewe ushindwe. Kwa hiyo wote tuna mikono miwili, hamna mwenye mikono mitatu. Kwa hiyo ni uzoefu tu na kukata uoga, ujasiri tu unampiga mtu. Hivyo.
Harmonize pale gym alisema kwamba hebu mabouncer mniachie kwanza dakika 2 nimuonyeshe huyu Mwakinyo.
Ni kweli kwa sababu ndo nilivyokuambia kajiamini na yuko tayari kumchapa, na tungeweza kuachia pale na Mwakinyo angepigwa vile vile. Kwa hiyo cha msingi anachapa, kwani asichapwe nani?
Kwa hiyo Mwakinyo huenda akachezea kwa Harmonize.
Anagongwa, kwani asipigwe sasa?
Ah, bwana Mudi.
Ni bwana
Yule ni international yule Mwakinyo.
Yule ni bondia. Naye ana mashabiki wake. Harmonize naye ni msanii, naye ana mashabiki wake. Lakini ngumi hazina mwenyewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe huwezi kujua na michezo aina gani au Konde na michezo aina gani nyuma ya muziki wake. Kwa hiyo ukimzungumzia eti mtu kwamba eti mimi ndo ngumi za kwangu, mimi ndo kila kitu, sijui mimi ndo nani, watu wanakuweka tu. Hawajali kwamba eti wewe sijui champion sijui nani. Iko hivyo.
Kwa hiyo hakuna champion kabisa.
Hamna champion, kama unapigana unapigana tu.
Uliona maneno ya Mwakinyo?
Nimeona maneno ya Mwakinyo, maneno yake yametoa ya kashfa kama unavyoona. Umeona bwana, na sisi kama sisi wenyewe katuambia makungu, hata yenyewe siku ile pale alikuwa ananitukana mimi kwamba wewe Mudi wewe uniambii kitu wewe mwenyewe sijui namna gani. Ndio maana kama nilikuwa natabasamu kwamba wewe tulia.
Mwakinyo alikuwa na
Alishanitukana wale matusi mengi tu, lakini kama mwanangu tulia. Na kutokana kwa sababu kulikuwa na makamera hatuwezi kuvunja sheria kivile, lakini kama tungesema tuamue turuke naye tunaruka naye, maana mtoto mdogo.
ulivyomuona Harmonize the way alivyokuwa anarusha zile ngumi anamtisha Mwakinyo hivi, ni staili sahihi?
Ni staili sahihi kwa upande wake, kwa sababu huwezi kujua anadagi namna gani, anacheza mchezo gani. Kwa hiyo kwa pale sawa, lakini kwa ulingoni huwezi kujua kutokana na mafunzo. Yeah.
Sawa, Mwakinyo alizungumza juzi na vyombo vya habari kwamba bado tu tarehe rasmi itangazwe, waingie ulingoni na atamuonyesha kweli Harmonize na zile tambo zake ambazo anatamba.
Ni kweli, tusubirie. Tusubiri tuone.
Tunaelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo ni MS, albamu ya 5 kabisa. Nini ambacho labda Mudi Mnyama unatamani kuzungumza na mafansi wa muziki wa Bongo Flava?
Kubwa zaidi tu wasubiri mwaliko, mafansi wote na timu kama timu uongozi wanaendelea kupanga mchakato huo tarehe 25 pale Mlimani City patawaka. Kwa kigiwa mwaliko karibia tufanye kazi.
Mimi nashukuru sana bwana Mudi Mnyama.
Na noma baba.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.